kupitia huduma mnazozitoa. Pengine huduma hizi zimeweza kuchangia wananchi katika kukuza kipato chao cha uchumi, wananchi wa Zanzibar. Naam, karibu.
Asante. Kwanza mpaka tukiwa tumekaa muda mrefu kwa maana ya miaka mingi, basi ujue hiyo huduma watu wanapenda na wananufaika pia. Lakini tunao ushahidi mbalimbali ambao unaonyeshwa na wateja au kwa maana ya wahitaji ambao wamenufaika na taasisi yetu, wameweza kubadilisha maisha yao na biashara zao zimeweza kubadilika pia. Kwa hiyo sisi kama Orbit Microfinance tunajivunia na tunafurahi pia kuendelea kutoa hizi huduma kwa wakati wote huu.
Naam, asante. Ningependa kufahamu sasa labda tangu kuanza kwa hii huduma ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali na wafanyabiashara na watu wote kadhaa, pengine mmekumbana na changamoto gani kubwa? Je, wakati mwingine pengine kuna watu labda wanashindwa kurejesha fedha na pengine hatua gani na mambo kama hayo. Naam, karibu.
Kwenye kila kazi kuna changamoto, na neno lenyewe kama lilivyokaa ni swala la pesa, tunaita mikopo,
Kabisa.
na watu wote wanahitaji hizi huduma, lakini sisi kama taasisi kwanza tunachuja wanaopatiwa hiyo mikopo. Lakini lengo la kuchuja ni nini? Lengo la kuchuja ni tuweze kutoa ile mikopo au ile huduma kwa walengwa waliokusudiwa, kwa maana ya wafanyabiashara, wajasiriamali, watumishi wa umma na sekta binafsi. Hatulengi tu mtu ambaye hajishughulishi na shughuli yoyote aje achukue mkopo aende akatunze kwenye maharusi, ana shughuli na vitu vingine. Ndio maana lengo kuu ni la kuinua wananchi kiuchumi kupitia biashara zao au ndoto zao za kufanya biashara. Lakini changamoto zipo, tunakutana nazo na sisi kama taasisi tunakabiliana nazo. Kwa wale ambao labda ikitokea wameshindwa kulipa, tunawaita maofisini kwa ajili ya kuwapa kipindi kingine cha kurejesha. Lakini kama hiyo inakuwa inashindikana, basi kesi hiyo waga tunapeleka kwa sheha wa shehia anayekuwa anatokewa huyo mteja. Ndio maana awali nilikwambia kwamba ili uweze kupatiwa huo mkopo lazima uwe na barua wa sheha wa shehia unayekuwa unatokea, ili tujue wewe unatokea shehia ipi.
Naam, naam, asante. Ningependa kufahamu kupitia kwenu taasisi yenu, malengo yenu ya baadaye ni yapi, na pia kama tunavyoangalia kwamba sasa hivi tupo katika dunia ya kidigitali, teknolojia kila kukicha inazidi kukua, na wakati mwingine pengine watu wanahitaji huduma kupitia kwenye mfumo wa mtandao, kuwa na programu tofauti. Labda pengine malengo yenu yakoje ya baadaye, na jambo hili la masuala ya teknolojia pia mmeliangalia vipi?
Hatuko nyuma na teknolojia, na kila siku tunavyozidi kwenda mbele, miaka inavyozidi kwenda, na sisi tunajaribu kwenda mbele na teknolojia. Ndio maana umeona tangu awali tulipokuwa tumeanza tulikuwa tunachukua hii mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara tu wadogo wadogo. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda kulingana na mahitaji na huduma zilivyokuwa zinatolewa, tukazidi kupanua wigo zaidi ili watu wote waweze kufikiwa na hiyo huduma.
Naam.
Lakini pia tunayo makundi mbalimbali, tupo kwenye WhatsApp, tuko kwenye mitandao ya kijamii Instagram na vitu vingine. Lengo ni kuweza kujitangaza kwenye hiyo mitandao ya kijamii, lakini pia watu wazidi kupata hiyo elimu kuhusu taasisi yetu, namna inavyotoa huduma. Lakini ikitupendeza huko mbele tutaenda zaidi, tutakuja kutoa hii mikopo, lakini kwa sasa hivi hatutoi hii mikopo kwa njia ya mtandao. Lakini kwa nini? Kwa sababu kwanza tunapunguza wimbi la watu wengi kutapeliwa kupitia hii mitandao ya kijamii. Mwingine anaweza kukwambia labda sisi ni Orbit Microfinance wakati sisi sio wahusika. Lakini kwa sasa taasisi yetu haitoi mikopo kupitia mitandao ya kijamii au kwa njia ya simu. Kigezo mojawapo, mteja lazima aweze kuhudumiwa, lazima afike ofisini apewe hizo huduma akiwa kwenye moja ya ofisi zetu anapokuwa anahitaji hizo huduma.
Naam, asante. Kwa faida ya mtazamaji angependa kufahamu pia kupitia namba zetu za simu, namba zenu za simu ambazo zinazopatikana, pengine ungemtajia namba za simu na ili aweze pengine atakapohitaji hii huduma basi kwa haraka aweze kufanya mawasiliano, na pia umkumbushe ofisi zenu ziko wapi.
Kwanza ofisi zetu mwanzo nilikwambia zinapatikana Mpendae Mall kwa maana ya makao makuu ya taasisi yetu. Lakini pia Pemba tunayo ofisi ndogo kwa maana ya makao makuu iko pale Chake Africana. Lakini pia nitatoa mawasiliano kwa maana ya ofisi hizi mbili, kwa maana ya Unguja na Pemba, ili kama kuna mwananchi au mtu yoyote ambaye anahitaji kupata huduma au anayo kiu ya kuuliza namna huduma zetu zinavyokuwa zinatolewa au anataka kujua yeye anapatikana wapi, taasisi yetu ina branch wapi kwenye haya maeneo alipo, akipiga kwenye hizo namba wanaweza wakamwambia ofisi ilipo kwa maana ya branch zetu ambazo zimesambaa karibia kila sehemu kwa Unguja na Pemba.
Naam.
Kwa hiyo kwa Unguja tunapatikana Mpendae Mall, floor ya kwanza, chumba namba 21, kwa namba za 0767 00 04 00, 0767 00 04 00. Hizi ni namba zetu za makao makuu kwa maana ya Mpendae Mall. Mwananchi au mhitaji anaweza akapiga kuuliza au akapewa utaratibu wa namna nini cha kufanya ili aweze kupatiwa hizo huduma. Lakini pia nitatoa namba kwa maana ya ofisi yetu ndogo ambayo iko Pemba, 0716 95 50 78, 06 16 95 50 78. Hizi namba ni namba za ofisi yetu ndogo ambayo iko Pemba. Mwananchi ambaye anahitaji huduma au kwa maana ya mnufaika na alikuwa anataka kunufaika na taasisi yetu anaweza akazipigia hizo namba wakampa mawasiliano au wakamwelekeza kwa maana ofisi zilipo hizi branch zetu na akapata huduma.
Naam. Kwa kumalizia, una lipi la kumwambia mtazamaji wa Zantime Online TV? Naam, karibu.
Kwanza aishukuru au na sisi tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kuweka mazingira wezeshi kutufanya wadau kama sisi na sisi tukaja tukawekeza. Lakini lengo kubwa nafikiri kwa dhumuni kuu la serikali ni kuweza kuwainua wananchi kiuchumi au kufikia wanaita uchumi wa bluu, ili kila mwananchi aweze kunufaika na matunda yanayokuwa yanatolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo mimi ni wasihi wananchi kwanza wakaribie Orbit Microfinance, si kwa ajili ya kuchukua hiyo mikopo tu, hata kupata elimu kuhusu masuala ya kifedha. Sisi tunatoa kwanza elimu kabla ya kukupatia huo mkopo, nini unaweza ukafanya, utautumiaje huo mkopo. Baada ya hapo kama utakuwa unatamani kuchukua, unaweza ukachukua, lakini pia unaweza ukawa umepata ukanufaika na elimu tu inakuwa inatolewa na taasisi yetu.
Naam. Nikushukuru sana mkurugenzi msaidizi wa Orbit Microfinance Limited Bwana James Charles Chale kwa kuweza kutoa hii taaluma na kutoa hii fursa. Naamini sasa mtazamaji wa Zantime Online TV ameweza kufahamu mingi, na naamini basi mtazamaji pia ataichangamkia hii fursa kwa wale ambao wapo hapa Zanzibar, na ndio hii ndio faida ya kuwa na taasisi kama hizi, na tumepata elimu kubwa kabisa na ni fursa ambayo ni kubwa. Nikumbushe tu ya kwamba taasisi ya Orbit Microfinance Limited ambayo ofisi zake ziko hapa Mpendae Mall pale ghorofa ya kwanza chumba namba 21. Ni taasisi ambayo inayotoa mikopo kwa wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia wafanyabiashara wakubwa, wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa taasisi binafsi, lakini pia wanatoa huduma ya ile lipa bili ambayo basi mwananchi unaweza kupata nafasi kama kwa wale ambao wana ndoto za kuwa na bodaboda, pengine kibajaji, wanataka taksi au pengine keri au wanaita kirikuu, basi zote hizo kama unahitaji, basi sasa nafasi hii uweze kuichangamkia. Muhimu tu uwe ni Mzanzibari, uwe ni Mtanzania, lakini pia uweze kuwa na barua ya sheha na kuweza kuwa na wadhamini. Haya ni mambo muhimu sana, basi kupitia kwao utaweza kupata fursa, na kama ulivyomsikia kwamba wanatoa mikopo kwa taasisi wafanyabiashara wadogo wadogo kuanzia 100,000 mpaka milioni 1, lakini wafanyabiashara wakubwa wakubwa wanatoa mikopo mpaka milioni 80, lakini wafanyakazi wa serikali na taasisi binafsi mikopo mpaka milioni 30. Hii ni fursa iliyoje, na Riba yao ni ndogo tu kwa mujibu wa makubaliano, kwa mujibu wa kibali walichopewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kwamba riba ni 3.5%. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, na basi kurejesha kwa mujibu wa makubaliano. Nikushukuru sana kwa mara nyingine tena mkurugenzi kwa kuweza kufika hapa Zantime Online TV. Naamini mtazamaji kaweza kufaidika na mengi, lakini pia nikushukuru mtazamaji kuweza kutenga muda wako na kuweza kutufuatilia. Naamini umeweza kupata mambo mengi sana. Nikukumbushe tu ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza wa kupata taarifa zetu. Jina langu Imad Abed, asanteni sana.